Baada ya saa 3 kamili asubuhi, msikilizaji, saa ya pili tumeikamata ya Tuzungumze ya 92.1 Tunduma NLC FM, SautiYaUkombozi. Tuko hapa mpaka saa 4 kamili asubuhi. Jina langu ni Shadrack Kijanga, unaweza ukaniita Mwandee. Tuko pamoja mpaka muda wa mwisho, na siko peke yangu hapa ndani, niko na wageni, na ugeni huu ni kuizungumzia wiki ya unyonyeshaji ambayo huwa kila mwaka inaanza Agasti mosi mpaka Agasti 7. Tunazungumza maswala mapana kabisa kuhusiana na hili eneo la unyonyeshaji. Awali umemsikia kwa kina kabisa Godfrey Laurian Ruhogo, yeye ni afisa lishe halmashauri ya mji Tunduma, na nilikuahidi kwamba tutakuja kuungana pia na Verynice Mphuru, yeye ni afisa lishe halmashauri ya mji Tunduma kwa ajili ya kuendeleza mazungumzo ambayo tuko nayo. Una swali unaweza ukaachia swali lako kwenye 0733218077, lakini pia 0737447535. Takuja kusoma ujumbe ambao utakuwa umeutuma hapa na ukiandika swali lako ama uelewa ambao umeupata katika mazungumzo ya asubuhi ya hilo. Na kusii tena na tena kwamba nenda kama mwanafamilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram andika Tunduma_NLC_FM, lakini pale Facebook andika Tunduma NLC FM 92.1. Nenda pale YouTube pia ka subscribe Tunduma NLC FM kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinakuwa live, lakini pia nakuahidi kwamba haya ambao unayasikia hapo ukitamani kuyaona baadaye baadaye, tutakuwa tunapanda nayo katika mitandao yetu ya kijamii. Punde hivi nilikuwa nazungumza na director George, ananiambia muda sio mrefu kile kipande cha vyakula ambavyo unapaswa kuvitumia mama ambao unanyonyesha kitakuwa live pale YouTube na mitandao yetu mingine ya kijamii. Cha kufanya ni kwenda kufollow, una subscribe, una share pia una comment pale, linakuwa jambo jema kabisa, familia inazidi kuwa kubwa kabisa kabisa. Wakati tunakwenda kwenye break fupi ya matangazo, nilikuwa nime tip swali hapo kwa Godfrey kuhusiana na faida za unyonyeshaji wa maziwa kwa mama, na nikakumbusha Godfrey kwamba niliona kwamba inaweza pia na ikawa inasaidia mama kuepuka kansa ya maziwa ama ya matiti. Ni kweli ama tunapigiwa story tu za mtaani?
Ni barabara kabisa unachozungumza ndugu mtangazaji, ni sahihi kwa asilimia zote ambazo unazisema, kwa sababu kama tulivyozungumzia pale mwanzoni, mama anapokuwa ananyonyesha kwa usahihi kwa kufata taratibu zote za unyonyeshaji, kwa mfano unaambiwa mama anatakiwa anyonyeshe sio chini ya mara 8 kwa siku.
Acha bwana.
Asubuhi, namaanisha mchana na usiku pia, na zaidi ya hapo kadri mtoto anapokuwa anahitaji. Kwa unakuta huyu mama kama kweli anafuata hizi taratibu, ananyonyesha mtoto kadri anapokuwa anahitaji mara nyingi zaidi, usiku na mchana, inapunguza, tafiti zinasema inapunguza hatarishi au tusema hatari ya kuja kupata magonjwa kama vile ya saratani. Saratani labda vile saratani ya matiti au kansa ya matiti. Lakini tunasema pia mtoto anapokuwa ananyonya kwa namna moja au namna nyingine anapunguza uwezekano wa huyu mama sasa kuanza kupata hizo changamoto zingine kama za saratani hizo ambazo unazisema. Kwa vile anapokuwa ananyonya na maziwa yanatoka, ananyonyeshwa mara kwa mara, tofauti na yule mama ambaye labda yeye unyonyeshaji wake ni wa kusuasua, kwa maana ya kwamba unakuta mama wa siku hizi ananyonyesha asubuhi, mchana na jioni. Usiku pia unakuta mama analala. Hataki kunyonyesha mtoto, mtoto analia, lakini unakuta mama anakuambia asinisumbue, mimi nimechoka, natakiwa niwahi asubuhi, niwahi kazini, niwahi sokoni, niwahi kafungue duka. Mama anakuta yuko bize. Kwa unakuta mama ambaye hanyonyeshi vizuri, ni kweli kabisa na tafiti zinasema kabisa ni kweli anakuwa ana chances, tunasema anaweza akaja akapata haya magonjwa ya saratani, hasa hasa saratani ya matiti. Kwa ni kweli kabisa.
Okay. Alright. Kwa hiyo mama, acha uvivu, kwa sababu unavutia uvivu maanake unaweza ukawa unasababisha pia kujiletea shida mwenyewe, ikiwemo hiyo saratani ya matiti. Lakini unaponyonyesha maanake unakuwa unatengeneza uwezekano wa kuepuka hiyo saratani ya matiti. Tulikwambia kwamba tutajoin na Verynice Mphuru, naye pia ni afisa lishe halmashauri ya mji wa Tunduma. Karibu sana Verynice.
Asante sana. Ni kweli tuko katika wiki ya unyonyeshaji, lakini sambamba na tumeona kuna saratani ya matiti inatokana na wamama kutokunyonyesha. Vile vile kuna ishu ya Tunasema mpango wa uzazi, uzazi wa mpango.
Uzazi wa mpango.
Ya, mama anapokuwa anajikita vizuri kwenye kunyonyesha, kuna baadhi ya kina mama unakuta ni njia yao mojawapo ya kujikinga dhidi ya kupata ujauzito kwa haraka tena, kwa sababu unakuta kipindi ananyonyesha unakuta uwezo wa kupata zile siku zake za hedhi huwa unakata. Kwa hiyo mama asiogope kuona kwa namna hiyo akaogopa, hapana, ile ni afya kabisa na ni njia nzuri mojawapo ya uzazi wa mpango.
Okay, sawa. Hapo hapo Verynice, wakati tunazungumzia ile swala la unyonyeshaji, kuna watoto ambao wanakuwa wanasumbua kunyonya na tumekuwa tukipatana na hizo cases, mama analalamika kwamba mtoto amekuwa hapendi kunyonya, anamlazimisha kunyonya, lakini mtoto bado hapendi kunyonya. Hii inatokana na nini na ikitokea hivyo? Kwa sababu tumeshaona mapema tu kwamba maziwa ya mama kwa mtoto ana umuhimu mkubwa, so hatuwezi kuignore kwamba kwa sababu mtoto hapendi maziwa basi tuachane naye. Mama anapaswa kufanya nini inapotokea kesi kama hiyo kwa mwanaye hapendi kunyonya maziwa?
Ishu ya mtoto kutopenda kunyonya inategemea sasa hapo. Inatakiwa kwamba mama yeye mwenyewe aanze kumchunguza mtoto kwamba mtoto anaumwa au je, yawezekana kweli anakataa kunyonya kwa sababu alinyonyeshwa kwa mara ya kwanza, alipokaa baada ya muda hakucheulishwa, hakucheua. Kwa hiyo anakuwa na ile hali kama ya shibe au kuvimbiwa. Unakuta mtoto ukija kumpa tena nyonyo analikataa. Au wakati mwingine unakuta mtoto anaumwa, hayuko vizuri kiafya. Unakuta ukimpa ile nyonyo anakataa. Na kuna watoto wengine wana aibu. Kuna mazingira ambayo hawezi kunyonya. Yaani wameumbiwa hivyo. Kuna mtoto mwingine ukimwacha wazi kumnyonyesha anasikia aibu, hapendi. Lakini kuna mazingira ambayo unaweza kumtengenezea mtoto, labda umembeba kwenye gari, unaweza kumfinika, au umekaa sehemu kuna watu wengi, unaweza kumfinika akaweza akafanyaje akanyonya. Kwa hiyo watoto wanakuwa na utofauti.
Sambamba na hilo, ndugu mtangazaji, ningependa niongezee hapo.
Yeah.
Unakuta wamama shida inaanzia